Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunaendelea kukujuza matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya dunia hii, tukianzia katika bara la Afrika, lakini vile vile ndani ya bara la Amerika Kaskazini, Kusini, pamoja na bara la Ulaya na bara la Asia na Australia na mengineyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuchafuliwa kwa Ukraine inaelezwa ni moja ya malengo muhimu ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema akizungumza kwenye jukwaa la kiuchumi la kimataifa la St. Petersburg Ijumaa. Anasema tuna haki kamili ya kuzingatia kufutwa kwa Ukraine kwa mojawapo ya malengo yetu muhimu. Mkuu wa nchi alibainisha baada ya kutazama picha za video za ukatili wakati wa utawala wa Nazi nchini Ukraine. Anasema huyu ni Bandera wa washirika wake. Kuna wale wanaochukuliwa kuwa mashujaa wa Ukraine leo. Hawa ndio ambao mamlaka ya leo ya Ukraine inawatetea kibinafsi na itikadi zao. Hatuwezi kupambana na huu unazi mambo leo, lazima tupigane nao. Urusi ndio nchi ambayo ilikumbwa na mapigano makali dhidi ya unazi. Hatutasahau hilo, Putin alisisitiza. Vilevile Putin pia yako mengine ambayo ameweza kuyazungumzia. Anasema Urusi kila mara hujibu kijeshi mashambulizi ya Ukraine, lakini ni nadra kuwasilisha kulipiza kisasi kwake kama habari muhimu. Rais wa Urusi anasema kando ya kongamano la kiuchumi la kimataifa la St. Petersburg. Anasema tunapiga shabaha za kijeshi kwa usahihi wa juu wa silaha za masafa marefu na zenye mavuno mengi na kufanikiwa katika suala hili. Inatosha kuona maghala ya silaha, maghala na kambi za wafanyakazi ikiwa ni pamoja na mamluki wa kigeni kuharibiwa. Siku zote kunafuata, tunaepuka kuiwasilisha kama habari zinazoibuka mara kwa mara, lakini kulipiza kisasi ni nyeti na adui anajua hili. Kiev lazima kuelewa kwamba katika kesi ya mashambulizi ya kuendelea katika eneo la Urusi, Moscow inafikiria kujenga. Ikiwa mashambulizi haya kwenye maeneo yetu ya karibu yataendelea, tutazingatia kuunda ukanda wa usafi katika eneo la Ukraine. Ni lazima tu watambue wanakoelekea. Mkutano wa kimataifa wa kiuchumi wa St. Petersburg, kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu ni maendeleo ya kifalme kama msingi wa ulimwengu wa haki, kuunganisha nguvu kwa vizazi vijavyo. Hafla hiyo imeandaliwa na Rose Congress Foundation. Kwingineko, Urusi imeharibu asilimia 30 ya silaha za magharibi zinazotolewa kwa Ukraine na itaendelea kuziangamiza. Sio sisi tunaokataa kufanya mazungumzo nao, nchi za magharibi wamehamisha mazungumzo haya kwenye nyanja ya usambazaji wa silaha, lakini tutawasha yote waliotoa na tutaona watakachofanya baadaye, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin anasema akijibu swali kwenye kongamano hilo. Anasema asilimia 30 ya silaha nzito zilizotolewa tayari zimeharibiwa. Sizungumzii Bradleys na Leopards peke yao. Kiasi cha mizinga 218 miongoni mwao ni Leopards na magari 418 ya kivita. Kama anaweza kukumbuka, ikiwa ni pamoja na Bradleys, ni jumla idadi yao, lakini hakuna shaka kwamba mchakato huu utaendelea. Ni afadhali wangechagua njia tofauti na kutafuta njia za amani za kusuluhisha mzozo huo, lakini haijafikia hapa hadi sasa, na tunaona kwamba wanajaribu kupata ushindi kwenye uwanja wa vita. Wacha wajaribu, tutafanya hivyo. Tazama kitakachotokana na majaribio yao. Hadi sasa wanashindwa na ni vigumu kupata chochote, Rais wa Urusi alisema. Vilevile anasema mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Kremlin katika mkoa wa Belgorod na maeneo mengine ya Urusi ni majaribio ya kuichokoza Moscow ili kulipiza kisasi kwa vitendo vikali. Kila kitu ambacho umeorodhesha ni jaribio la kutuchochea kulipiza kisasi kwa vitendo vizito na vya nguvu. Jaribio la kuharibu Kremlin, makazi ya rais wa shirikisho la Urusi, mashambulio ya mkoa wa Belgorod, mikoa ya jirani ya Urusi, yote hii ni jaribio la kutuchochea kulipiza kisasi. Kulingana na Putin, mashambulio kama hayo pia ni jaribio la kugeuza umakini kutoka kwenye maeneo makuu ya shambulio kuu ambalo wamepanga. Anasema jaribio la kutulazimisha kupeleka tena baadhi ya vitengo vilivyofunzwa kwenye maeneo mengine ya mapigano. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Putin pia hajaishia hapo, yako mengine ambayo amezungumza. Anasema hivi, hivi karibuni Ukraine itaishiwa zana zake za kijeshi. Anasema Ukraine hivi karibuni itaacha kabisa kutumia vifaa vyake, kwani hakuna kitakachobaki. Yote ambayo wanapigana nayo na yote wanayotumia, yote haya yanaletwa kutoka nje, mkuu wa nchi alisema akijibu maswali kwenye kongamano hilo. Huwezi kupigana hivi kwa muda mrefu. Bila shaka tunaona kwamba nchi za magharibi zinachukua juhudi kubwa kuifanya Urusi iendeleze. Kama wanasema kushindwa kwenye uwanja wa vita, kushindwa kimkakati, na wanafanya kila wawezalo kwa hilo, tunaliona hilo kikamilifu. Lakini tumejiwekea malengo fulani yanayohusiana na kufutwa kwa maeneo haya, yanayohusiana na uondoaji wa kijeshi.
Rais wa Urusi alisema akizungumzia malengo na majukumu ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Rais huyo wa Urusi pia aliangazia takwimu za pato la jeshi nchini Urusi. Anasema sekta yetu ya ulinzi inazidi kushika kasi siku baada ya siku. Tumeongeza pato la kijeshi kwa asilimia 170 katika mwaka uliopita na kumekuwa na ongezeko la mara 10 la aina zinazohitajika zaidi na uzalishaji unakuwa zaidi, mkuu wa nchi alisema. Kama Putin alisema, ulinzi wa Urusi, biashara zinafanya kazi kwa zamu 2 hadi 3 na zingine mchana na usiku. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengine ambayo mwamba Vladimir Putin amezungumza. Anasema wanajeshi wa Ukraine ambao wanajaribu kushambulia kwenye sekta kadhaa za mstari wa mbele hawana nafasi ya kufaulu. Sasa kwa kuwa tunazungumza na wewe, jaribio lingine la Kiukraini linafanywa kwenye eneo linaloitwa Vremevka na adui anajaribu kushambulia katika sekta kadhaa na vitengo kadhaa vinavyoungwa mkono na mizinga mitano, na pia kuna jaribio katika eneo la Zaporizhzhia kwa msaada wa mizinga miwili na magari kadhaa ya kivita. Mara tu wanajeshi wa Ukraine walipokaribia mstari wa kwanza walipoteza vifaru kadhaa. Vita vinaendelea huko hivi sasa. Ninaamini kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine havina nafasi ya kufaulu huko na havitakuwa na nafasi. Vile vile ni kweli kuhusu mwelekeo wa mstari wa mbele. Sina shaka kuhusu hilo. Kama Putin alivyosema, mahali pengine wanajeshi wa Ukraine wanafanikiwa kukaribia mstari wa kwanza na mahali pengine hawafanyi hivyo, lakini hii sio maana. Jambo kuu ni kwamba wanatumia kinachojulikana kama hifadhi za kimkakati. Kama kiongozi wa Urusi alivyoeleza, hifadhi hizi za kimkakati zinajumuisha sehemu kadhaa. Ya kwanza imeundwa kuvunja ulinzi na ya pili iko tayari kutumia askari kupata eneo na kuvuka eneo hilo. Anasema la muhimu, hawajafikia malengo yao katika sekta yoyote. Wanajeshi wa Ukraine wamepata hasara kubwa, kiongozi huyo alisema akinukuu data ya hivi punde. Anasema hakika hasara yao ni kubwa sana, hata zaidi ya 10 hadi 1 ikilinganishwa na jeshi la Urusi. Huu ni ukweli. Akizungumzia upotevu wa vifaa vya jeshi la Ukraine, kiongozi huyo anasema kila siku upotezaji wa vifaa unaongezeka. Kufikia leo jeshi la Ukraine limepoteza vifaru 186 na magari 418 ya kivita. Kiongozi huyo wa Urusi alisema bila kutoa takwimu kamili juu ya majeruhi wa wafanyakazi, akielezea kwamba data inapaswa kutolewa na Wizara ya Ulinzi. Anasema wacha nirudie, jambo kuu ni kwamba hakuna mafanikio katika mwelekeo wowote. Adui hajapata mafanikio kama ilivyoripotiwa na jeshi, Putin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakati wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakijaribu kusonga mbele kuelekea Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi bado havijasalimisha maeneo muhimu ya kimkakati kwao bado, amesema kaimu gavana wa mkoa wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky. Anasema katika siku 9 zilizopita adui amekuwa akifanya majaribio ya kuvunja ulinzi katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Wakati huo huo, hatujasalimisha eneo moja muhimu la kimkakati. Maeneo katika kambi ya nje ya Vremevsky ambayo vyombo vya habari vimekuwa vikiandika yapo katika ardhi ya chini na kwa hivyo yamepigwa makombora kutoka pande zote. Hapo awali afisa huyo alisema kuwa vikosi vya Ukraine vimekuwa vikijaribu kutekeleza operesheni za kukera katika mkoa wa Zaporizhzhia bila kujali hasara na pengine vinaweza kuendelea na juhudi hizi kwa wiki 4 hadi 6. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba tangu Juni 4 vikosi vya jeshi vya Ukraine vimekuwa vikijaribu bila mafanikio, huku vikipata hasara kubwa kwa upande wa wafanyakazi na vifaa. Hayo yakishika kasi ya no retreat no surrender. Kwingineko ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin anashikilia mlango wazi wa mawasiliano yote kwa ajili ya kujadili ufumbuzi wa tatizo la Ukraine na kuunga mkono mawazo yote yenye lengo la kutatua hali hiyo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema. Anasema Rais Putin alikuwa yuko na atakuwa wazi kwa mawasiliano yoyote ili kujadili suluhisho linalowezekana la shida ya Ukraine. Kwetu sisi msemo wa tatizo la Ukraine upo wazi kabisa. Haukuonekana ghafla mwaka mmoja uliopita, umekuwa ukiiva kwa miongo mingi. Unahusu usalama wa nchi yetu, unahusu dhamana ya usalama wa nchi yetu kwa siku zijazo, inahusu uwepo wa kituo ambacho kinachukia waziwazi Warusi wa kabila na serikali ya Urusi kwenye mpaka wetu, ambayo imekuwa ikilelewa kutoka nje ya nchi kwa kila namna. Inahusu upanuzi wa NATO pamoja na miundombinu yake ya kijeshi hadi mipakani, Peskov alisema akiorodhesha sababu zilizosababisha mzozo wa Ukraine. Bila shaka tunaweza kuwa na njia mbalimbali za kutatua tatizo hili, na hivyo mawazo yoyote yanayoweza kutokea au seti za mawazo zinazolenga kutatua tatizo hili la Ukraine na kumaliza mgogoro huo zinaungwa mkono na Putin. Anafanya mazungumzo haya na ujumbe kutoka mataifa ya Afrika na inakaribisha mawasiliano yajayo na viongozi wa Afrika, msemaji huyu alisema. Vilevile pia Umoja wa Falme za Kiarabu unasema uko tayari kusaidia kwa njia yoyote iwezekanayo Juhudi za kutatua mzozo wa Ukraine. Rais wa falme hizo Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amesema wakati wa mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa. Anasema kuhusu Ukraine, asante kwa maneno yako. Unaweza kuwa na uhakika kwamba ikiwa falme za Kiarabu inaweza kuchukua jukumu lolote katika kuleta utulivu wa hali hiyo katika masuala ya kibinadamu, tuko tayari kusaidia kwa njia yoyote ile iwezekanavyo. Wakati hayo yakishika kasi, mzozo wa Urusi na Ukraine utakuwa wa kudumu, na ikiwa mabadiliko ya serikali yatatokea huko Kiev, viongozi wapya hawataomba kujiunga na NATO. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema. Kupitia mtandao wake Telegram, amekiri matamshi ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ambaye aliondoa Ukraine isijiunge na muungano huo. Katika mtandao wake wa Telegram alikariri matamshi ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ambaye aliondoa Ukraine isijiunge na muungano huo wakati wa mzozo, lakini akasisitiza kuwa milango itasalia wazi kwa Kiev. Hii ina maana gani kutoka kwa mtazamo wa vitendo? Hatuhitaji Ukraine katika NATO kwa hali yoyote mpaka mabaki yoyote ya nchi hii yanabaki katika hali yake ya sasa, aliandika. Anasema kwa hiyo kwa Ukraine ya Nazi mgogoro utakuwa wa kudumu na utawala mpya wa kisiasa huko Kiev kama upo hautaomba wanachama wa NATO, Medvedev alisisitiza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.